Let's be real, alright? Let's be realistic. Kuna watu ambao wanashindwa ku follow their dreams. Kuna watu ambao wanashindwa kufanya vitu ambavyo wanatamani kuvifanya kila siku, sio kwa sababu hawana uwezo wa kufanya hivyo vitu au sio kwa sababu hawana brain ya kufanya hivyo vitu, isipokuwa ni kwa sababu, mainly ni kwa sababu ya society au watu waliokuzunguka. Kama upo kwenye huo mtego wa unatamani sana kufanya kitu fulani, unatamani kuanza kufanya kitu fulani, unatamani kuwa content creator, maybe unatamani kuwa mwanamuziki au vitu vya kufanya viko vingi, lakini mara nyingi watu wengi au kundi kubwa la watu wamekuwa wakifeli kufanya vitu ambavyo wanataka kuvifanya kwa sababu ya mazingira waliopo. Alright, so katika hii video ya leo nataka nikuambie aina tano ya watu ambao unatakiwa kuwaweka mbali na maisha yako kama unataka kuwa content creator. Alright? Aina tano za watu ambao, na nitakupa na nyingine moja ya sita ya bonus, lakini hizi tano ndio ambazo nataka upay attention. Alright? Video ya leo haitakuwa ndefu sana, itakuwa ni video fupi, lakini ni video ambayo ukikaa na kuielewa vizuri itakusaidia sana kwenye safari yako ya whatever you wanna do. Maybe you are a content creator au unataka kuwa mwanamuziki, unataka kuwa mwigizaji, unataka kuwa producer, whatever you wanna do. Hivi vitu havianzii tu kwenye level ya kufanya, okay? Hivi vitu huwa vinaanzia kwenye mindset, alright? Everything you see inaanzia kwenye mindset, alright? Na watu wanaokuzunguka kwa asilimia 99 wanachangia kwenye the way your mind inavyofanya kazi, alright? That's why nimekwambia kwamba inawezekana ukawa una kila kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho, isipokuwa tatizo lipo kwa watu waliokuzunguka. Je, umezungukwa na watu sahihi? Hilo ndio swali la kujiuliza. Je, watu waliokuzunguka, your inner circle, ni watu sahihi? So leo nataka nipitishe kwenye aina tano za watu ambao kama unataka kuwa serious, okay, just watakiwa uwa remove, uwaondoe kwenye maisha yako ili uweze kupata nafasi au mental bandwidth ya kufanya hivyo ambavyo unahitaji kuvifanya. Alright? So twende moja kwa moja kwenye aina ya kwanza. Alright? Aina ya kwanza bwana ni gossip people. Okay, na ninaposema gossip people namaanisha watu ambao wanapenda kuongea habari mbaya kuhusu watu wengine, you know? So gossip kwa Kiswahili, gossip ni kama vile mbea, mtu ambaye ni mbea mbea, alright? Sasa na unamjuaje mtu ambaye ni gossip? Ni mtu ambaye akikuletea habari ya kuhusu mtu fulani, hakuletei habari nzuri kuhusu yule mtu. Okay? Always anakuletea upande mbaya kuhusu yule mtu. Oh, amefanya hivi, oh, amefanya hivi, oh, hafai, oh, hivi hivi. So mtu kama huyo ni vizuri sana kuwa naye makini sana, kwa sababu mtu kama huyo anaweza akakufanya na wewe ukaanza kuchukia mtu au kumchukia mtu ambaye you really don't know him. Okay? Ni kwa sababu tu huyu gossip people amekuja amekwambia something about someone and na wewe hujachukua hata nafasi kuweza kuchunguza hicho kitu, unajikuta na wewe unaingia katika cycle ya kuanza kumfikiria mtu ambaye hukutakiwa hata kumfikiria kwenye akili yako. So kwa sababu tu umeruhusu gossip people, watu ambao wana tabia za umbea umbea kukuzunguka, kwa hiyo utajikuta muda mwingi kwanza hutaweza hata create anything, kwa sababu kama most of the time umezungukwa na watu hao, ni kwamba anytime watakapokuja na kuletea jambo fulani, boom, Hey, unajua fulani bwana kafanya hivi bwana, fulani bwana fulani fulani bwana afai. So ile kitu I'm telling you inakuathiri wewe pia ambaye unasikiliza na unasupport hivyo vitu. Alright, so the good thing is ni kuwa muwazi, okay? Once mtu akikuletea hizo habari, mueleze tu ukweli kwamba you appreciate it, okay, but huwezi kuchangia chochote, kwa sababu once utakapoanza ku open your mouth na kuanza kuchangia, maana yake na wewe umeshiriki kwenye hiyo gospel, na who knows, maybe anamsingizia, maybe you never know. So ni vizuri kama unataka kukijua kitu, ni vizuri kufuatilia. Hata kama mtu akikwambia, basi usikichukue tu juu kwa juu, na usiruhusu tu kwamba kila mtu haya anakwambia kitu chochote anytime. It's not good, okay? So unatakiwa uwe na inner circle ambayo ni very intact, okay? Sio watu wa gossip gossip, sio watu wa kuongelea ongelea mabaya ya watu wengine, right? You have to be like that. Hiyo ni ya kwanza ya watu ambao unatakiwa kuwaepuka, watu ambao ni gossip gossip, right? Aina ya pili ya watu ambao unatakiwa kuwaepuka ni wanaita kwa Kiingereza procrastinators. Okay, procrastinators, procrastinator neno ambalo limetokana na neno procrastination. Okay, procrastination kwa Kiswahili ni tabia ya kugaili gaili vitu. Kama upo kwenye company ya watu ambao au una urafiki na mtu ambaye ana tabia ya kugaili gaili vitu, especially wengi huwa wanagaili gaili vitu katika last minute, unakuta mtu amegaili. For example, ngoja mimi nikupe mfano. Kuna kipindi nilikuwa nimegain mwili sana, nilikuwa na mwili mnene sana. So na kipindi kile nilikuwa na rafiki yangu ambaye nilikuwa na kaa naye, jirani ambaye nilikuwa na regard as a friend. Alright, so tukawa tumekubaliana, mimi nikawa nimemapproach, tukawa tumekubaliana, tumekaa tumekubaliana kwamba tuanze program ya mazoezi, especially yale mazoezi ya kukimbia asubuhi. Unajua asubuhi unaamka, you are jogging. So tukawa tumekubaliana na tukawa tumesha set kabisa na ratiba zetu kabisa kwamba saa 11 asubuhi we hit the road, okay? So lakini unaweza kuta saa 11 asubuhi umeamka, unamwamsha your friend au rafiki yako, anakwambia, "Ah, najisikia vibaya sana wala siwezi kuamka." Okay, you see, unaweza ukasema okay, ni kama najisikia vibaya, unaweza mimi nikawa naenda mwenyewe, alright? Lakini once nilipogundua kwamba huyu mwenzangu ni mtu wa kugaili gaili vitu, ni mtu wa kugairisha gairisha vitu, so nikaamua kumweka pembeni, okay, na nikaamua kuchukua lile jukumu na kulivaa mimi mwenyewe, and niliona matokeo, kwa sababu kama ningekaa kuendelea kujiconnect na mtu ambaye ni procrastinator, mtu ambaye anagaili gaili everything, anagaili gaili everything, anagaili gaili, you huwezi kufika mbali. So hata kwenye hiyo space ya content creating hauhitaji watu kama hawa ambao ni procrastinators. Unahitaji watu ambao mkipanga kitu fulani mna execute kwa time. Okay? Watu wenye tabia ya kugaili gaili mara nyingi ni watu ambao hawajiamini wala hawaamini kwenye uwezo wao. So the more utakavyo stick kwenye company ya watu kama hawa, maana yake ni kwamba wanakuambukiza ule ugonjwa wao. It's like a mind virus, okay? It's like a mind virus. So utajikuta wanakuambukiza ugonjwa wao wa kugaili vitu, na unaweza kujikuta umeanza kupanga vitu leo and then unagaili. Umepanga kitu kama nitafanya kitu fulani kesho, kesho inafika unaachana kile kitu unakwenda kufanya kitu kingine. So ukiwa ni mtu mwenye tabia ya hivyo, maana yake ni kwamba huwezi kumount anything, huwezi kufanya kitu chochote, kwa sababu unaweza ukaanza kitu leo, baada ya wiki. Kwa mfano, ngoja mimi nikupe mfano mzuri. Mimi nilikuwa ni procrastinator mkubwa sana, na kipindi ambacho nimeanza my YouTube channel nilikuwa bado nina hiyo tabia. Au unaweza unajipangia unasema okay, Nataka kudrop video maybe every day, okay, kwa sababu channel yangu ni changa na inahitaji engagement kubwa. Unasema okay, nataka kudrop video almost every day, and then kinatokea kitu kingine the next day, maybe badala ya kukaa uanze kucreate video, unakaa kuanza kuangalia movie, and then linatokea hili, linatokea hili, linatokea, unajikuta siku imepotea and huja create kitu chochote. So huo ndio ubaya wa wewe kuwa procrastinator, lakini pia kuwa na marafiki ambao ni procrastinators ni mbaya sana, kwa sababu rafiki wa hivyo hawezi kukupush wewe kufanya vitu ambavyo unatakiwa kufanya, kwa sababu yeye mwenyewe hawezi kujipush kufanya vitu ambavyo anatakiwa kuvifanya. So ni hatari sana. It's better ukawa mwenyewe, better ukawa mwenyewe, unaweza ukajipangilia vitu vyako mwenyewe vizuri na ukafata ratiba zako kuliko kuwa around procrastinators, okay? Kwa sababu procrastinators always watakufanya wewe pia uanze kuprocrastinate. That way unaweza ukajikuta unapiga mark time muda mrefu kwenye kitu ambacho hutakiwa kupiga mark time like that. So it's better kuwa alone kuliko kuwa around people ambao ni procrastinators just like that, alright? Na aina ya tatu ya watu ambao unatakiwa uepuke ni envy people, alright? Envy people unaweza kusema kwamba ni watu wenye wivu. Na don't get me wrong, wivu sio kitu kibaya. Kama ni wivu wa maendeleo sio kitu kibaya. Wivu mbaya ni ule ambao unapoona mwenzako amefanikisha kitu fulani au mwenzako anapiga hatua kwenye kitu fulani, wewe unakuwa unaumia moyoni, okay? Huo ndo wivu mbaya. Na katika cycle yako au katika group ambalo upo, kama upo na watu ambao they are like that, ambao wakiona maybe umepiga hatua fulani wanaumia, au wakiona unaelekea kwenye goal fulani wanaumia, just stay away. Na utajuaje kwamba hawa watu ni envy people? Ni pale ambapo unakuwa una share nao progress zako, okay? Kwa sababu kama ni marafiki, anapokuja mtu kushare na wewe, rafiki yako kushare habari njema kwamba hey, nimefanikisha kwenye kitu fulani, nimefanikisha kucreate kitu fulani, how do you see au what do you say? Unakuta wengi kama ni wale watu ambao ni envy, unakuta kwanza unaweza ukaona kwenye response zao, kwenye facial expression, wanakuwa ni watu ambao kabisa sura zao zinaonyesha kwamba hawafurahii ile habari. Lakini pia kwenye body language, you can see kabisa kwamba these people au this person hajafurahishwa na hiki kitu ambacho mimi ninajaribu kushare naye right here. So mtu ambaye yupo excited kutokana na habari wewe ambayo umempa as a friend, unaweza ukaona hiyo vitu kwanza kwenye facial expression, kwenye body language, the way yule mtu anakuwa excited, the way anavyotaka umuelezee zaidi. Lakini ukiona mtu once umemwelezea jambo fulani ambalo ni mafanikio kwako, and then ana end yale mazungumzo alafu anarudisha kwake, that's a red flag, alama mbaya kwamba maybe you are dealing with envy people. So unatakiwa kama unataka kuprogress, kufika mbali, be careful with people ambao wanakuzunguka 24/7, kwa sababu watu ambao wanakuzunguka 24/7 wana mchango mkubwa sana either kwa wewe kukua au kudumaa. Alright? So make sure kwamba hauruhusu envy people au mtu mwenye wivu mbaya kuwa around your team, okay? Lazima uwe na watu ambao wana support and they love you na ambao wanafurahishwa na yale mafanikio yako, alright? Usikae around people ambao wanaumizwa na mafanikio yako, alright? So kundi la nne la watu ambao unatakiwa uepuke ni lazy people. Na naposema lazy people namaanisha watu wavivu. Watu wavivu ni watu wa kuwaepuka, alright?
Alright, labda nikupe mfano mmoja. Mtu mvivu hana tofauti sana na procrastinator, okay? Hawana tofauti sana, lakini mvivu sometime huwa anakuja kwa form tofauti tofauti. Kwa mfano, labda nikupe mfano mmoja. Nilikuwa na rafiki 10 years ago, I think 10 years ago, yeah. Tulikuwa tumeanza pamoja kwa sababu tulikuwa tupo kwenye tunafanya kazi pamoja, alright? So baadaye mimi nikaona kuna haja ya mimi kukua as a person, kwa sababu baadaye nikagundua kabisa kwamba this life, huu uelekeo ambao naelekea na haya maisha kabisa, naelekea kwenye kuzama, naelekea shimoni. So hiyo ilikuwa ni kama wake up call kwangu kusema okay, maybe nahitaji nianze kujifunza vitu tofauti ambavyo sikufundishwa shuleni, sikufundishwa nyumbani, sikufundishwa kanisani, okay, wala sikufundishwa kazini. Okay, so kuna vitu ambavyo nikaona kabisa kwanza natakiwa nianze kuelewa about myself, okay, who I am, because maybe kuna baadhi ya watu maybe they don't know who they are. Kuna mtu ukimwambia "Who are you?" anakutajia jina lake, you see. So hata mimi zamani nikamwambia "Who are you?" nakutajia jina langu. My name, I'm Charles, but the truth is your name, jina lako sio wewe. Jina lako ni maneno mawili ambayo umepewa na wazazi wako. Okay, for example, mimi nilipozaliwa wazazi wangu waliponiangalia wakanipa jina Charles Peter. Okay, so Charles na Peter ni maneno mawili ambayo yameunganishwa ambayo nimepewa mimi kama lebo, but who I am, okay, before sijapewa hiyo lebo, who I am, hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakizungumzia. Most people ukimuuliza "Who are you?" anakimbilia kwenye jina lake. Your name is not you, kwa sababu wewe unaweza ukawa, mimi naweza naitwa Charles, lakini kuna Charles wengine milioni 10 duniani, so your name doesn't mean anything. So vitu kama hivyo vikaanza kunifanya mimi nianze kuwa obsessed na vitu kama vitabu. So I had to start to read, to read books. I had to start to read books, different books, different books. I have a lot of them, a lot of them. Sasa kitu ambacho nataka ni kuambie kuhusu uvivu, this my friend, nilipoanza mimi kununua vitabu alikuwa ananiona actually, na nilikuwa namshirikisha, alright, na kuanza kuvisoma, nanunua vitabu, nasoma every day, but yeye kwa sababu ame embrace uvivu, alikuwa all the time ni mtu ambaye anapenda kuangalia movies and TV shows. So we tukaanza kuwa different, unajua, in the way we think, in the way we interpret things, katika namna ambayo tukaanza kuwa different. So that way ni kwamba sasa kuna baadhi ya vitu ili tuelewane, inabidi mimi nishuke kwenye level yake, alright, kwa sababu I know yeye hawezi kupanda kwenye level ambayo mimi nipo, kwa sababu right now tayari maybe kipindi hicho nilikuwa nishasoma vitabu vitano tayari, okay. So I have knowledge from five different people, okay. Now I know, and my friend doesn't have that, okay. So kuna baadhi ya vitu ukivitafsiri kwenye level ile, yeye anakuwa hawezi kuvielewa kwenye level hii, so you have to go down there ili uweze kumuelewesha kama mtoto wa chekechea ndo aweze kuelewa, and that things inapoteza muda sana. So that's why I said okay, I have to move on. Okay, sometimes you have to move on ili ku create environment ambayo itakusaidia wewe kuwa creative, okay, katika vitu vyako ambavyo unavifanya, because kuna baadhi ya watu ukiendelea ku stick nao utastick nao mpaka kaburini na utastick nao kwenye umaskini all your life. So sometimes you have to make a decision to move on, alright? So once nilivyoona kwamba okay, mimi na huyu rafiki yangu we are no longer kitu kimoja, sio kitu kimoja tena, I saw the need to move, okay.
Na kitu ambacho nataka uelewe hapa ni kwamba hawa watu wakati mwingine ambao nimekutajia hapa, most of the time wanakuwa sio watu wabaya, kwa sababu most of the time wanakuwa maybe ni family members, maybe friends, maybe partners, lovers, wife, husband. Anaweza akawa ni mtu yoyote in between, okay? Na hivi vitu wakati mwingine huwa wanavifanya bila wao wenyewe kujua kwamba wanafanya hivi vitu, okay? For example, kama nimekwambia procrastinator, so wakati mwingine anakuwa anafanya vitu ambavyo hajui kwamba this is a procrastination, okay? So hata lazy people sometimes they do things wakifikiri kwamba ndio maisha, ndio wanatakiwa waishi hivyo, waangalie movie 24/7, pop up ma cigarettes and things like that. They think kwamba haya ndio maisha na maisha yanatakiwa yawe hivyo, alright? That's why they act that way. So wewe unatakiwa uwe deliberate kujua sehemu ambayo uko na sehemu ambayo unatakiwa kwenda kufika na watu ambao watakusaidia wewe kufika kwenye hiyo sehemu. So kuna baadhi ya watu you have to cut them down unapoanza safari yako ya kitu chochote, iwe ni content creation, ya art, whatever the case, lakini make sure kwamba uko surrounded na watu sahihi ambao wanasaidia kwenye ukuaji wako, tofauti na watu ambao wana kudiminish, alright? Na kundi la tano la watu ambao unatakiwa kuwaepuka ni manipulators, okay? So this is next. Hii ni habari nyingine. Manipulators ni mtu ambaye usipokuwa makini unaweza ukahisi kwamba ni mtu ambaye anakupenda sana. Usipokuwa makini unaweza ukahisi ni mtu ambaye wa karibu, ambaye anakuwazia mema maybe, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo anakuwa anavifanya ambavyo vinakuwa vinakudestroy wewe as a human being. Maybe unaweza ukajiuliza what is manipulation? Manipulator ni mtu ambaye anafanya vitu, okay, anafanya vitu fulani kwa makusudi, kwa upande wake anafanya vitu fulani kwa makusudi kwa lengo la kukufanya wewe uwe guilty, okay, kwa faida yake yeye, kwa sababu anajua akifanya vitu fulani au akiongea neno fulani and akikufanya wewe kuwa guilty, okay, ana uwezo wa kucontrol, kwa sababu once ukishakubali kwamba wewe ni guilty, unarudi kwenye position ya kuanza kubeg na kuomba msamaha, okay. So utakaporudi hapo, maana yake tayari kwake ile ni winning. So na huwa wanafanya hivyo ili waweze kukucontrol, okay. Anaweza akawa ni bosi wako, anaweza akawa ni baba yako, anaweza akawa whoever ambaye anaweza akawa, but manipulation is not a good thing. Kama unahisi wazazi wako wanakumanipulate by any means, stay away from them, okay. Kama unahisi ofisini kwako you have been manipulated, just be careful, kwa sababu hivi vitu vina long term consequences, okay. Mtu anaweza akakumanipulate kwenye kitu fulani ambacho ulitakiwa ukifanya kile kitu, lakini kutokana na manipulation ambayo amekufanyia unaacha ukifanya, maybe kile kitu ndio kilikuwa kitu ambacho kingekusaidia kwenye maisha yako, okay. So you have to understand these things when it comes to life. Lazima ujue kwamba katika maisha lazima utakutana na watu wa staili hiyo, lazima utakutana na manipulators, okay. And kama nilivyokuambia, utawajuaje manipulators? You need to educate yourself. Huwezi tu kuwajua kwa kutumia video hii moja. You need to educate yourself, okay, in different areas, mentally, physically, emotionally. Educate yourself, okay. Soma vitabu, okay. Unapoingia kwenye YouTube jifunze vitu ambavyo vinakufanya wewe kuwa bora, sio unapoteza muda kwenye kuangalia vitu ambavyo vinakufanya wewe kuwa wa hovyo zaidi, alright? So ukiona kuna watu ambao all the time kazi yao wao ni kufanya wewe ujisikie vibaya tu, kukulaumu, kukukosoa kosoa kwa vitu ambavyo they really don't matter, ujue una deal na manipulator na unatakiwa ujue ni jinsi gani ya kujitenga naye emotionally. Do you understand? Because bila kufanya hivyo unaweza ukajikuta upo kwenye hiyo rabbit hole ambayo you'll never do anything, okay? Kama You are still unaendelea kumpa muda wako au kuwapa muda wako manipulators, okay? I think kuna haja ya kutengeneza a full video about manipulation. Nafikiri nitakuletea video about manipulation, nikuelezee in deep how manipulation works na how our manipulators wanavyo operate na utawajuaje. I think I promise you this kwamba in the near future I will create a video for you ambayo nitaelezea sasa more about this topic, manipulation. Alright? Na bonus tip, nilikuahidi kwamba kutakuwa kuna bonus tip, na bonus tip ni hii aina ya sita ya watu ambao ni gaslighters. Sasa hawa ndio worse more than, hawa ni worse zaidi kwa sababu gaslighters ni mtu ambaye anakwambia in front of you kwamba wewe hufai, you don't have talent, atakwambia you don't have what it takes, atakwambia you are not good in what you do. It doesn't matter umefanya vizuri namna gani. Gaslighter ni mtu ambaye akija anakosoa. It doesn't matter umefanya kitu gani. Yani gaslighter ni mtu ambaye hataki kukubali kwamba wewe una jambo zuri, hataki kukubali kwamba wewe you can actually do something good. Kwa gaslighter kazi yake ni kukukandamiza in each and everything you do. Atahakikisha kwamba anakukandamiza kiasi kwamba unajifeel kwamba you are nothing, unajifeel kwamba you can't do anything, you are stupid, you are fool. You see? Labda nikupe mfano, mimi nishawahi kufanya kazi kipindi fulani chini ya bosi ambaye alikuwa ni gaslighter, na yeye alikuwa anafikiri kwamba mimi I don't know, but I really knew kwamba this guy is trying to gaslight me, and anajaribu kunionyesha kwamba I'm fool, I'm stupid, I can't do anything, I can't start anything. So na wakati mwingine hiyo inakuwa ni lengo la kukufanya wewe ufanye zaidi, like, but huwezi kukubali mtu akugaslight kwa manufaa yake, kwa sababu yeye alikuwa ni boss, you see. So anapokugaslight anakuwa ana imagine kwamba ninapomsema huyu mtu ni mpumbavu, nikimsema huyu mtu ni fool mbele za watu, ni kwamba ataongeza bidii kwenye hiki ambacho anakifanya, right? Na kama akiongeza bidii it means mauzo na mapato na faida itaongezeka, lakini in what cost? In a cost that kwamba anakudhuru wewe, kwa sababu kama unavyojua watu wengi ambao ni wale waoga ambao hawawezi kujaribu, hawajiamini, ni watu ambao haya maneno wengi wameshaambiwa sana, maybe kuanzia nyumbani kwao, maybe wazazi, watu wa karibu wameshaambia kwamba wewe ni mpumbavu, wewe hujui hiki, wewe hujui hiki, wewe hujui hiki. Anakwenda shule, anakwenda mpaka kazini. So mtu kama huyo, ili ndonga lake ili limejaa vitu vya kukatishwa tamaa. Sasa ndonga yako ikijaa vitu vya kukatishwa tamaa, maana yake you can't do anything. Na ili uweze ku fight against this situation, there are process ambayo unatakiwa uanze kuifuata. You can't, huwezi tu kutoka from nowhere, okay? Kuna process ambayo unatakiwa uanze kuifuata, na kama process ya kwanza ni hii, kuhakikisha kwanza kwamba unajiweka kwenye mazingira ambayo uko salama, sawa, kwa kujitenga na hizi aina tano za watu. Kwanza, gossip people, watu wa mbea mbea ambao kila akija anakuambia habari mbaya za watu wengine. And another thing ni procrastinators, watu ambao wana ugonjwa wa kugairigairi. Huwezi kwenda sehemu na mtu mwenye ugonjwa wa kugairigairi, hamwezi kufanya kitu chochote. Kuna mtu mwenye ugonjwa ambaye leo mnapanga hiki, kesho anakuja na hiki, leo mnapanga hiki, kesho anakuja na story hii. You can't do anything with those people, okay? Na kundi la tatu ni envy people, watu ambao wanakuonea wivu, maybe kitu ambacho unakifanya wewe wanatamani ukifanya and they can't do it, so and wana transform badala ya wao kupambana na nafsi zao na kuangalia namna gani wanaweza wakatoka mahali walipo kufika mahali ambapo wewe upo, wao wanaanza kuchukia wewe na kujaribu kukushusha chini. So envy people ni watu wabaya ambao hutakiwi kuwa nao kwenye timu yako au kwenye inner circle yako, okay? Na Kundi la nne ni lazy, kama nilivyokuambia, lazy people, watu wavivu ni watu ambao unatakiwa ukae naye mbali, kwa sababu uvivu is like mind balance. Ni rahisi ukikaa na mtu mvivu, ni rahisi sana kutransform ile tabia kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine without even talking. Okay, the way tu mnavyoishi unaweza kujikuta na wewe unaanza kuwa mvivu kwa sababu umejiassociate na mtu mvivu. Okay, nafikiri nishaielezea hii point in the back. Okay, so na namba tano ni manipulators ambao wana play game with your mind for their own gain. Okay, you have to be careful na watu wa namna hii as well. Aina ya sita ya watu wa kuepuka ni gaslighters ambao nimetoka kuwaelezea hivi karibuni. So guys, safari ya kukua kutoka chini, kutoka mavumbini kwenda kukaa meza moja na wakuu ni safari ambayo inakuhitaji wewe personal. Okay, inakuhitaji wewe personal. Okay, unatakiwa uwe na personal decision, na decision nyingi huwa zinaanzia kwenye mental space. Okay, unatakiwa uanze kuchoose vitu from your mental space. Unatakiwa uanze kuchoose friends, kuchoose marafiki, kuchoose kila kitu kutokana na purpose yako. Alright, kulingana na the way kule unakotaka kwenda. Kwa hiyo utachagua marafiki, utachagua aina ya vitu vya kufanya, utachagua everything kulingana na purpose yako. Okay, na huwezi kuipata purpose yako kama all the time utakuwa umezungukwa na these kinds of people in your life. Okay, so guys, video ya leo sitaki iwe ndefu sana, nafikiri mpaka kufikia hapo inatosha, but kama umependa hii video basi usiondoke kwenye hii video bila ku like, lakini pia unaweza uka share na mtu mwingine ambaye unaamini kwamba ujumbe unaweza ukamsaidia, lakini pia unaweza ukaacha comment kama kuna jambo lolote ambalo unataka kuchangia au una ushauri wowote. Lakini pia kama unapenda kuendelea kupata content za namna hii, basi usiache kusubscribe kwenye hii channel ya Charles Masterplan, kwa sababu naachia video almost every day. So kama unapenda content za namna hii na kama hujasubscribe, maana yake ni rahisi sana kupitwa na vitu vingi. So guys, see you on the next video.